Mambo ya selfie au kutafuta mtandao?
Wapi shoga yangu, natafuta mtandao mwenzi.
Mi hata sipoi mwenzako, nina kitu moto moto kilichoniweza. Na kitu moto moto.
Kutoka wapi shoga yangu?
Nakwambia, si unajua wenyewe tena mmetoka mjini mmenona nona, basi huku kijijini macho. Nasema hapa na hapa zuu shoga yake Recho. Kuna sehemu moja nimenifuata hapa. Ndio doni la hapa kijijini. Lina mawe hatari. Alafu ilo tena lina hata mambo mengi. Yaani likikuchukua hapa likichakani dakika moja nyingi 200,000 300,000. Una hasara gani shoga yangu? Hiyo yenyewe hata ulipii VAT.
Mama taratibu. Kwanza niangalie juu mpaka chini. Mimi sio kwenda kulaza vichakani. Huku kijijini hamna hata guest. Umesikia mama? Hiyo 200,000 300,000 mama nipite kushoto. Nishazoea mahoteli makubwa. Mama nalala Kempinski, Peacock Hotel, napelekwa Serena. Leo uje unilaze vichakani mimi ishapo kichakani unaiona hii? Bibi tena ukome ukuaji na usije ukanikuadia tena siku nyingine, umesikia eh? Mimi wa mjini bibi niache upo.
Lakini mjumbe hauawi.
Utajua mwenyewe.
Haya mama, kwa hiyo hatuongei tena.
Sitaki na ushoga umeisha.
Baadaye nakuja shoga yangu mimi na wewe. Hey, unaachia tu nguo nguo unavyoenda Dar es Salaam. Baadaye.
Wewe unajua kweli umetoka mjini. Wewe kweli umetoka mjini. Yaani nimeenjoy leo, yaani nimeenjoy hatari. Tena nimeenjoy sana. Ya Pagalani vitamu mama.
Sana. Ah, mimi mwenyewe.
Umependa Pagalani eh?
Sana.
Zuu.
Yeah,
Naona umetoka hotelini.
Ah, nilikuwa namuuzia kiwanja hapa.
Kutoka kwa mmiliki wa huu msitu, mtu yoyote ambaye amefanya kitu ambacho kipo kinyume, kujisaidia, kuwinda au kufanya kitu chochote ndani ya hili pori, basi kuanzia leo atafia ndani ya hili pori, kwa sababu hataruhusiwa tena kutoka nje ya hili pori. Kashazungushia ilizi za kutosha na kitakuwa chakula cha mbwa mwitu, kwa sababu amechafua sana mazingira yake, amefikia sehemu amechoka.
Kaka tangazo.
Dada, vipi wewe unanigonga? Mimi na kazi yangu.
Kaka samahani.
Unajua kumgonga mganga wewe? Mimi ndo mjukuu wa mganga, unanigonga wakati wewe umesababisha madhara kwenye hili shamba.
Kaka, samahani, spidi niliyotoka nayo kule ni kubwa mno. Mpaka nikashindwa hata kukuona nikakupamia.
Ulikuwa unawinda?
Samahani kaka. Nilikuwa napita pita tu njia hapa nikawa na chimba chimba dawa pale. Samahani kaka, naomba nisaidie tu niweze kutoka kwenye hili pori.
Nimekula kwako.
We, kaka, ni kaka nisaidie mimi binadamu mwenzio. Kaka tangazo. Kaka tangazo, nahitaji msaada wako. Chochote unachotaka mimi nitakupa ili mradi nitoke kwenye hili pori.
Yaani mizimu iliyopo ndani ya hili shamba dadangu ni mikali. Kwa hiyo pale ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unachuja au unakata gogo?
Nilikuwa nakata gogo kaka.
Amka.
Asante kunisamehe.
Amka.
Asante kunisamehe kaka tangazo.
Basi.
Asante sana kaka.
Hamna kitu, nataka tu nijue kweli wanawake wanene kama nyinyi na nyinyi mnakataga magogo. Na hilo gogo itakuwa kubwa dada. Hamna cha tangazo hapa wala nini. We noma.
No, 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 no.
We noma. Gogo, ndumu. Kweli? Kweli tangazo limesaidia. Leo nimejua. Mimi mzigo wangu keki, siendi chooni, mtoto sijui, mtoto mashallah, mtoto zigo wowowo. Kumbe na ninyi mnaachia mizigo chaka, alafu ulikuwa huna hata maji. Hey. Ya leo kazi.
Nimejifuta na majani kaka. Na mti.
Oh, no, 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 no.
Nimejifuta mimi.